Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kumjibu mamake Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki Mwendoka Taarabu huko visiwani Zanzibar bana. Hii ni baada ya siku ya jana bana kusambaa kwa voice za mamake Zuchu bana, kama vile akimfokea hivi bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuvujisha video na picha zikimuonyesha Diamond bwana akiwa na mrembo mwingine. Yote haya kumchoma roho mwanadada Zuchu, kuonekana kwamba amekuwa akijipendekeza kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akiforce mapenzi kwa Diamond, Diamond hamtaki, na haya yote Mange amekuwa akiyafanya lengo na nia kutaka kuvunja mapenzi ya Diamond na mwanadada Zuchu. Na mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba atahakikisha Diamond na Zuchu ataachana kwa namna yoyote ile, na ndio hiki ambacho amekuwa akifanya kwa mitandao ya kijamii mara kadhaa, mara kuvujisha picha pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine, mara kuzungumza mengi, mara kumuita Zuchu king'ang'a, sijui amekuwa akilazimisha mapenzi kwa bwana mkubwa Diamond. Yote haya kutengeneza mazingira ya kumuumiza tu mwanadada Zuchu ili aondoke kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Na itoshi tu, Mange Kimambi alizungumza pia kwa kusema kwamba familia ya Diamond ikiwemo mama yake na Diamond, dada yake na Diamond na watu wote wa karibu na Diamond hawamtaki mwanadada Zuchu awe katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu amekuwa akilazimisha na kuforce kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Amekuwa akipigwa matukio lakini hakomi, bado amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Yote haya inaonekana kwamba kama vile Zuchu vile hana mwanaume wa maana kwa anayetokea amempata Diamond, kama vile imekuwa bahati hivi kwa upande wake, na ndio maana hataki kuichezea hiyo bahati, kwa kwamba Zuchu akiondoka na maisha ya Diamond hakuna mwanaume ambaye anaweza akawa naye. Yote haya ni kumchafua tu, lakini pia kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu asiendelee kuwa na bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua kuweza kuvujisha hizi picha pamoja na video clips zikimuonyesha Diamond akiwa na mrembo mwingine ili mradi tu Zuchu aweze kumind, aweze kuondoka na maisha ya bwana mkubwa Diamond. Na nikukumbushe tu kwamba mara kadhaa mwanadada Zuchu amekuwa akimind sana bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, anatangaza kuachana na Diamond, baadaye anarudiana. Na juzi kati tu hivi tuliona Zuchu alimind kumind Diamond kwa kufikia hatua kufuta utambulisho kwamba yeye sio msanii wa WCB kutokana na kile ambacho amekuwa akizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, kuonekana kwamba kama vile Juma Lokole ametumiwa na familia yake Diamond ili kumchafua mwanadada Zuchu aondoke kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, Zuchu amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, Zuchu ni limbukeni tokea amekuwa na Diamond amekuwa akimng'ang'ania, na mambo alikuwa mengi sana. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuendelea hiki ambacho nimekusogezea mpaka ilifikia hatua mwanadada Zuchu kupanga kwenda kuiburuza mahakamani Radio bwana mkubwa Diamond. Hapa ninazungumzia Wasafi FM ambayo inaongozwa na bwana mkubwa Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham juu haya ambayo amekuwa akiyazungumza kumuhusu mwanadada Zuchu. Yote haya ni kutengeneza mazingira ya kumchafua tu mwanadada Zuchu ili yasiwe kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kuona kwamba hawamtaki Zuchu awe katika maisha ya bwana mkubwa Diamond kwa kuhisi kwamba labda Zuchu anapata faida kuwa na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond anampa pesa nyingi mwanadada Zuchu, labda Zuchu anapewa maarufu na bwana mkubwa Diamond na mambo mengi kama tunavyofahamu walimwengu bwana huwa hawapendi kabisa kumuona mtu akipata. Ndio hiki ambacho kimeonekana mara kadhaa amekuwa akimchafua mwanadada Zuchu aweze kuondoka na maisha ya bwana mkubwa Diamond. Lakini kwa upande wa Zuchu bana, umekuwa mfupa mgumu bwana kwa Diamond, kila wanachokifanya kumtoa kijamii, lakini Zuchu anaonyesha kwamba hawezi kuondoka na maisha ya Diamond hata iweje. Kama amekuwa akimuita king'ang'anizi, basi ndo ameendelea kumng'ang'ania kweli kweli bwana mkubwa Diamond, hataki kuondoka na maisha ya Diamond. Na juzi alimjibu Mange Kimambi kumwambia kwamba sio tu huyo mrembo ambaye amemvujisha, mimi hata nimkute Diamond na mamako mzazi sitaweza kuondoka na maisha ya Diamond hata iweje. Nampenda Diamond na Diamond ndiye sehemu ya maisha yangu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kuonyesha namna gani ambavyo hata iweje hataweza kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Lakini tukija tukaona pia jana mwanadada Mange Kimambi alimjibu mwanadada Zuchu kumwambia kwamba sio tu mamangu mzazi, hata umkute Diamond na mamako wewe mzazi, kwa kwamba Khadija Omar Kopa hautaweza kuondoka kwenye maisha ya Diamond. Baada ya kuzungumza kauli kama hii bana, Khadija Omar Kopa kama vile alimind hivi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini mmekuwa mkinihusisha kwenye mambo yenu, mimi huwa sihusiki kwenye hayo mambo, lakini mara kadhaa nakuwa nikijisikia humu ndani kwenye penzi la Zuchu na Diamond, mmekuwa mkinihusisha.
Na mimi mpaka kufikia hatua mnaanza kunitukana mimi, sijui nionekane nalala na Diamond. Kitendo hiki bana sikukipenda, na wewe Mange Kimambi naomba unikome, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu na wala sijawahi kukuzungumzia chochote. Kwa hiyo kama unatafutaga kiki kwa mitandao ya kijamii, kama unatafuta pesa, basi kwangu yatakushinda, kwa sababu mimi sio mtu wa kuweza kufuatilia mitandao ya kijamii wala sio mtu wa kuweza kuzungumza kwa haya ambayo mlikuwa akinichafua mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Naomba unikome. Ni kule mbali zungumza pia mamake na Zuchu kama vile kumjibu Mange Kimambi baada ya kumhusisha kwenye haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya Diamond na Zuchu, kusema kwamba Zuchu atamfumanie Diamond na mamake mzazi, kwa maana kwamba Khadija Omar Kopa hataweza kumwacha bwana mkubwa Diamond mpaka mamake na Zuchu kumjibu juu hayo. Sasa baada ya hayo bana, tumeona siku ya jana bwana, kumekuwa kuna video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha voice ya mamake na Zuchu akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba kama vile amechoka hivi juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kumkuta mtoto wake Zuchu na mamake na Zuchu bana, imeonekana kwamba kama vile akimfokea sana bwana mkubwa Diamond kwa kumwambia kwamba ataje shilingi ngapi ambayo anataka ili aweze kumlipia mtoto wake aweze kuvunja mkataba na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu anapokuwa pale kwa Diamond ndio amekuwa akimchafua sana madada Zuchu, kwa sababu tokea yupo naye mtoto wake hakuwahi kuchafuliwa, lakini tokea ameingia kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond amekuwa akichafuliwa mara kadhaa kwa mtoto jamii, amekuwa akitukanwa kuitwa limbukeni, na mamake Zuchu amesema kwamba mtoto wake sio limbukeni, amezaliwa amekuta maarufu, kwa sababu tokea Zuchu amezaliwa amemkuta mama yake na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa tayari ni maarufu. Sasa alichokizungumza mama yake Zuchu ni kwamba kama Diamond amemchoka mtoto wake, basi aseme anataka kiasi gani ya kuvunja mkataba na mtoto wake ili mamake Zuchu amlipie, ili kuwakata midomo wa wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mtoto jamii, kwa sababu kinachowauma ni Zuchu kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa yeye kama mama hawezi kumuona mtoto wake anazungumza vibaya kwa mtoto jamii alafu akafurahia. Imekuwa ikimuumiza sana kuona watu wamekuwa wakimzungumza vibaya Zuchu kwa mtoto jamii kwamba anajipendekeza kwa Diamond, sijui Zuchu maskini, sijui Zuchu king'ang'anizi. Haya yote yeye kama mama amekuwa akimuuma, na ndio maana anataka alipe pesa zile ambazo Diamond anazihitaji ili aweze kuvunja mkataba na mtoto wake, kwa sababu amechoka kutokana na yeye ndiye ambaye amempeleka Zuchu pale Wasafi, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kwenda kumtoa pale Zuchu Wasafi. Kwa hiyo Diamond ataje anataka kiasi gani ili aweze kumlipa, aweze kuvunja mkataba na madada Zuchu, kwa sababu amechoka. Diamond amekuwa akitumika kumchafua mwanae mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, mamake na Zuchu, mama mzazi wa Diamond, bibie hapa namzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra bana, amemjibu mamake na Zuchu kwa kumwambia kwamba Zuchu hatumlazimishi kubaki hapo Wasafi. Kama unaona kwamba unahitaji kumtoa Wasafi mtoto wako, basi mlipie pesa ile ambayo Diamond atakwambia ili uweze kumtoa, kwa sababu sisi sio kama tunalazimisha mtoto wako aendelee kubaki hapo Wasafi. Tunachohitaji mwanao awe mfanyakazi wa Diamond, wala sio swala la mapenzi. Lakini tokea mwanao amekuja hapo Wasafi, amekuwa akiforce kutengeneza mazingira kuwa katika mahusiano na mtoto wangu, ambapo ni kitu kinaonyesha namna gani ambavyo kama vile amekuwa akitumika vibaya hivi mwanangu kuweza kumhudumia huyo mtoto wako kwa vitu ambavyo havipo, kwa sababu kwanza huwezi kuhusisha mapenzi na kazi. Mwanao amekuwa akihusisha sana mapenzi na kazi, kwa kuona kwamba labda anapojihusisha katika mapenzi na Diamond kama vile kujitengenezea mazingira ya kujipatia kipato. Sasa kitendo hiki bana, kiukweli hata mimi kama mama kimekuwa kikiniuma mara kadhaa, nimekuwa kimya, lakini kwa hili nimeamua niseme kwa sababu nimechoka, na pia hata mtoto wangu amekuwa akizungumziwa vibaya kuhusiana na mtoto wako mtoto jamii, kuonekana kwamba kama vile Zuchu kuna namna ambavyo amekuwa akimloga mtoto wangu ili aweze kumhudumia. Kwa hiyo kama wewe umechoka na mimi pia nimechoka, nahitaji mtoto wako aondoke kwenye maisha ya mwanangu. Ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond. Kwa hiyo imekuwa kama vita hivi kwa mtoto jamii baina ya mamake na Zuchu na mamake na Diamond juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mamake na Zuchu alisha kulalamika kwamba mamake na Diamond amemblock, kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo hataki kumuona mtoto wake Zuchu akiwa kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya hivyo tunakuvuta baadhi ya mashabiki wamezungumza sio kwamba huenda tunatafuta trending, huenda Diamond amewapanga ili aweze kutafuta kiki bwana, kwa sababu timu nzima Wasafi huwa anafanya haya ili waweze kutafuta trending kwa mtandao jamii ili waweze kujipatia kipato. Sasa wewe mpenzi wa Media, una nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho umesogezea? Unadhani kwamba hii vita ni kweli au anaamua kutafuta trending kwa mtandao jamii ili iweze kuzungumziwa? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba mamake mzazi na Zuchu amechoka kumuona mtoto wake kuwa kwa bwana mkubwa Diamond kutukanwa, na pia unaweza ka drop ya comment kama unaamini kwamba mamake na Diamond naye pia amechoka kuona mtoto wake anatumika vibaya na madada ya Zuchu, kama vile kwa namna ya kishirikina yeye na mamake amekuwa akitumia ili aweze kumfanya Diamond aweze kumpenda Zuchu. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kalo kwa napenda Bio Media, ambacho naomba tu ni kwenda kusana nasi bana kwa kubonyeza neno subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.